Swali la pili. Swali la pili pale katika insha umeulizwa, eleza jinsi udanganyifu katika mitihani utaathiri maisha ya kizazi kijazo. Kwa hivyo pia hii ni pande moja, si ndio? Kwa hivyo mada itakuwa gani? Jinsi udanganyifu katika mtihani utaathiri maisha ya kizazi kijacho, si ndio? Kwa hivyo unaweza kuathiri vipi? Jambo la kwanza ni maadili kuzorota, au maadili yatazorota. Kwa sababu kama umejua kuiba mtihani, utaweza kuiba kitu kingine. Kwani kama umeiba mtihani, nini kinafanya kuwa utaibia mwenzako sare? Na kama umeiba mtihani ukitoka pale nje, nini kitaniambia kuwa utaiba kuku wa jirani? Utaona ugumu wa kuiba kuku wa jirani. Si umezoea kuiba? Kuiba ni kuiba, maadili yanazorota. Kwa sababu hata huna uaminifu. Mtu ambaye anaiba mtihani muangalie, hata wewe muangalie, ni mtu si wa kuaminika. Jambo la pili, hoja nyingine, njia za mkato maishani. Anatumia njia za mkato maishani. Kwa sababu wizi wa mtihani ni njia ya mkato, si ndio? Kila wakati unataka kutumia njia ya mkato. Unaenda hospitalini na kuna foleni ndefu, unaanza kupeana nini? Hongo. Ndio uhudumiwe. Si unataka njia ya mkato? Wakati wote unakwenda kwenye benki na unapata wakati umeshatimia. Hii ni mifano ambayo unaweza kutoa. Na mko pale nje, imefungiwa nje, unataka kumpa bawabu kitu kidogo ndio ingie mara moja. Njia za mkato maishani unataka kuzitumia. Pia kwa mfano, pia kuna uzembe kazini. Ni uzembe kwa sababu huna bidii. Mtu ambaye ana bidii hataiba mtihani. Na akienda kazini ataweza kudhibiti ile kazi. Ndio maana watu wengi siku hizi wanafutwa kazi. Unasikia mara moja mtu yuko kazini anafanya kazi hii, alafu baada ya muda anakwambia nimebadilisha, sikuwa nataka huko. Uongo mtupu. Nani hataki huko? Anakuja anakwambia oh, siku nikamwambia waniache. Ama mtu anakwambia mimi siwezi kufanya hii kazi ya ualimu, mimi lazima nijiajiri. Siwezi nikagojea mshahara, kudanganywa na mimi nakuangalia tunakwambia ndio usifanye jamani. Mambo hiyo hiyo haiwezi, unajua wewe umejiajiri. We? Uzembe kazini kwa sababu hufai kuwa pale. Na si uliiba mtihani? Hufai unajua tukizungumzia wizi wa mitihani tunazungumzia pia chuo kikuu, si ndio? Hufai kuwa pale kuwa daktari. Au hufai kuwa pale katika ile kampuni ukiwa maneja. Unajua wale ambao wako chini yako wanafanya kazi kwa kasi, si ndio? Wewe unaonyeshana uzembe. Haya, ukosefu wa uwajibikaji. Uwajibikaji ni kutekeleza wajibu wako, yani kutekeleza kile unafaa kutekeleza. Kama unafaa pale kazini, wewe ni polisi, unapaswa kukaa kazini. Polisi huwa wanakaa usiku mzima, si ndio? Na wanaenda kupiga gwaride mahali, si ndio? Kuangalia kama wanapekua pekua, wanaangalia, wanadurusu huyu mtu kwa nini anaibiwa, anaibiwa na nani, si ndio? Saa ngapi? Kwa hivyo unakosa uwajibikaji wakati wote unataka kutuma mtu, ama ukitumwa pale unaenda kwako badala ya kwenda kuangalia. Unakosa uwajibikaji. Mapuuza pia, kuna mapuuza. Ukiambiwa kitu unapuuza. Kama sasa hivi kuna mtu ambaye hataki kusikia ukifunzwa, unapuuzilia mbali kwa sababu unaandika Mwakenya, unagojea, unapuuza tu. Unasema Mwakenya utanisaidia, hata haina maana nimsikilize. Pia kutodhamini mitihani, unasababisha kutodhamini mitihani yote. Hata ukijifungua watoto wako hutakuwa unadhamini mitihani. Akikwambia oh nimefeli nini, anakwambia hata umwambie, unamwambia tia bidii tu. Wakati mwingine watu tunaona wakati wa siku ya wazazi wakija hata washughuliki nasi. Hata tukimwambia huyu mwanafunzi wako asome, si umwambie asome, hana tabia, anakuangalia vibaya. Kwa nini? Jiulize kwa nini? Kutodhamini elimu kudorora inasababisha elimu kudorora. Kwa mfano hapo awali kabla ya kuja kudhamini Zile grade watu wanapata. Si watu walikuwa wanapata A na watu washughuliki. Siku hizi mtu akipata A, si kila mtu anamwangalia. Asema ule kijana alikuwa amepata alama ya A. Haya, pia kumbuka kuwa kabla ya sisi kuanza kurudi tena katika mtihani, ile miaka wizi wa mtihani ulianza sana. Wanafunzi wote walikataliwa katika vyuo vikuu vya ng'ambo. Harvard haikuchukua, hata Yale. Juzi tu ni mwanafunzi mmoja nilisikia amechukuliwa Yale. Walikataa. Kwanza hata kuingia chuo kikuu cha ni chuo kikuu Strathmore, ulikuwa unafanya mtihani mwingine kabla ya kuingia. Wanakupa mtihani wao. Kwa hivyo ina maana kuwa elimu ilidorora. Pia kuathirika kwa taaluma mbalimbali, kwa sababu kuna taaluma ambazo zinahitaji mtu awe makini, na umeiba mtihani chuo kikuu, si ndio? Sasa taaluma kama vile udaktari, ualimu vinaathirika, hata utendakazi unaathirika. Kwa mfano unakuja hapa na hujui kufunza, si ndio? Huko tu hujui kufunza kabisa. Hata mwanafunzi amekueleza shida yako huwezi ukamsikiliza, una haraka haraka. Pia wakati mwingine daktari, si umesikia watu daktari amesha ule muuguzi amemdunga sindano na sindano imekwama pale, si ndio? Ama unapelekwa hospitali, unafikiria kwa nini watu wanafariki? Kama juzi kwenye televisheni hospitali ya Mama Lucy ilikuwa pale. Watu wote wale washaipoteza watu pale, mtu akafariki, waliitwa wote. Kwa sababu ilisemekana mtu anakuja pale akiwa anatokwa na damu. Najua wengi wanajua hiyo hospitali, si ndio? Alafu hawamshughulikii. Pia nataka nikujuze kwa sababu wakati mmoja utakuwa mzazi. Vifo vya mtu akijifungua havipaswi kuwa. Ndio maana unasikia ni malpractice. Unapaswa, ni kwa sababu watu hawajui, unapaswa kwenda kumpeleka mtu kotini hata shinda, hata hakuna hospitali inaweza kushinda. Mtu akifariki kama anajifungua. Ayo, kama hujui haujui. Sasa nakueleza. Haipaswi kabisa. Na bila elimu huwezi kufahamu mambo haya. Inakuwa wakati wote ni utepetevu wa nani? Wa yule daktari au yule muuguzi, si ndio? Na inatokana na kuiba, wizi wa mitihani. Ukianza kuiba kule, umeenda KMTC umeiba mtihani, utaibaje mtihani wa ambao unahusu mambo ya hospitali? Umeiba mtihani sasa, unajua nyinyi ya mwanga. Kwa mfano sasa uko hapa vile nakufunza hivi, ndio maana huwa nasisitiza wakati wote usiibe mtihani. Kwa sababu niko kwa labda nimeenda nimeabiri ndege, si ndio? Naenda sehemu fulani, alafu niambiwe mwanafunzi wangu ndiye anapeleka ile ndege. Sasa hapo ndo tunajua wewe ni mwalimu wa kweli au wewe si mwalimu wa kweli. Na nilishawahi ona kitu hicho kwenye mtandao wakati mmoja, kwa sababu mmoja wa wale waathiri alisema kama ni mwanafunzi wangu hata sina tashwishi mimi, hata ndege yenyewe haitainuka kutoka hapa, itatoka hapa kwenye mahali tupo, haitatoka. Mwingine akababaika akasema aliwafunza nusu, si ndio? Kwa hivyo itapaa, lakini hakuna mahali itafanya nini? Itaenda. Kwa hivyo huo ndio jinsi udanganyifu wa mitihani utaathiri maisha ya kizazi kijacho.